Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Mheshimiwa Rais, naomba tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tumemaliza tukio la kwanza la kutunuku nishani za kumbukumbu ya Muungano. Na tukio la pili litakalofuata baadaye ni uzinduzi wa kitabu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Photographic Journey. Kwa sasa Mheshimiwa Rais, naomba uridhie tumkaribishe Mrisho Mpoto na Mjomba Bendi kwa ajili ya burudani iliyobeba wimbo maalum tuko katika miaka 61 ya muungano wetu. Mjomba Bendi, karibuni.
Dhamana, heshima, tunu na umoja ndiyo vielelezo vya kudumisha muungano. Dhamana, heshima, tunu na umoja ndiyo vielelezo vya kudumisha muungano. Asante Dr. Samia, leo historia imeandikwa. Asante Dr. Samia, leo historia imeandikwa. Dhamana, heshima, tunu na umoja ndiyo vielelezo vya kudumisha muungano. Dhamana, heshima, tunu na umoja ndiyo vielelezo vya kudumisha muungano. Asante Dr. Samia, leo historia imeandikwa. Asante Dr. Samia, leo historia imeandikwa.
Pokeeni salamu. Hizi ni salamu zangu za dhati, salamu za upendo, salamu zitokazo ndani kwenye uvungu wa moyo wangu, salamu adimu, adhimu, salamu kwa watunukiwa wa nishani kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, salamu zinazohusu muungano wetu. Muungano wetu ni dhamana. Muungano wetu ni heshima. Muungano wetu ni tunu. Pokeeni salamu kutoka kwa waasisi wetu, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Pokeeni salamu za waasisi hawa, ambapo leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kumpa heshima hayati Baba wa Taifa kwa kuzindua kitabu cha Mwalimu Nyerere. Pasi shaka, bila kuwa na chembe ya hofu, naamini kitabu cha hayati Sheikh Abeid Amani Karume kiko mbioni, njiani kinakuja, kwa sababu haiwezekani Kumtenganisha Mwalimu Nyerere na hayati Karume na muungano, hawa ni kama moyo na damu. Huwezi kumtenganisha Mwalimu na utu. Hauwezi kumtenganisha Mwalimu na umoja. Hatuwezi kumtenganisha Mwalimu na mshikamano. Hatuwezi kumtenganisha Mwalimu na muungano. Hatuwezi kumtenganisha Mwalimu na falsafa za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, yule pale anayeamini katika kuwaongoza watu na sio kuwatawala watu. Daktari ni kiongozi, sio mtawala. Naomba mzipokee salamu hizi kwa sababu katika kitabu kinachohusu utu na watu, ukurasa wa 86 cha Mwalimu, anasema muungano ni dhamana, muungano ni heshima, muungano ni tunu, muungano ni utu. Ukiziangalia 4R za Daktari Samia Suluhu Hassan, ukaangalia falsafa yake na nia yake, Mwalimu anasema mnapokwenda kuchagua kiongozi mnayetaka awaongoze, nendeni mkamchague kiongozi mwenye dhamira ya kuulinda na kuhudumisha muungano. Ukiyasikiliza maneno haya, ukiyaona maneno haya, pasi shaka, kinaga ubaga, dhahiri, wazi wazi, bila kificho, tunaelekezwa kwamba rais ni yule pale. Neno ningejua linakujaga mwisho wa safari. Anayesema usiku mmoja hauozeshi nyama ametudanganya. Hakuna majaribio kwenye kumpata kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi yule pale, wateule wake, wasaidizi wake, twendeni tukawaambie rais wetu yule pale. Nendeni mkawaambie rais wetu yule pale. Amewaamini, amewaagiza, amewatuma, msimwangushe. Na sisi tunasema, Mheshimiwa Rais, tunasema kitabu hiki kinakwenda kuwa kielelezo na kumbukumbu ya kuuenzi, kuudumisha na kuulinda muungano wetu wa Tanzania. Huu ndio muungano pekee uliodumu barani Afrika. Kuna mataifa yenye nguvu, mataifa matajiri yameshindwa kuungana. Ukiangalia kuyumba kwa uchumi miaka ya 80, muungano huu umeendelea kuwepo. Vita dhidi ya Idi Amin mwaka 79, muungano huu umeendelea kuwepo. Kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 77, muungano huu umeendelea kuwepo. Huu ndio muungano pekee ulioweza kudumu barani Afrika. Mheshimiwa Rais, pasi shaka kazi uliofanya, sisi hatuna deni na wewe. Sisi hatuna deni na wewe. Wewe ndio unayetudai sisi. Tunafanya hivi mkono mmoja, huku ukiwa unaonyesha mitano mitano kwa daktari. Tunaimba taratibu.
Mama Samia, mama, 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 mama Samia, mama, mama, wewe ni mama, mama wa hili taifa.
Hatuna
Imba hata kimoyomoyo. Lipa deni lake, hata kimoyomoyo imba.
Wewe ndo unayetudai mama.
Wewe ni mama.
Wewe ni mama.
Oh!
Mama wa hili taifa. Sisi hatuna deni nawe.
Tunakulipa mama, tulia.
Wewe ndo unayetudai mama.
Oh, na mwaka huu tutakulipa deni lako.
Mwaka huu Oh, mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
Mwaka huu Na mwaka huu tutakulipa deni lako.
Mwaka huu Oh, mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
Mwaka huu
Mama Samia, mama.
Imba kimoyomoyo. Ah!
Hey. Mama mama.
Samia,
Ah!
Mama Samia, mama. Mama, wewe ni mama.
Wewe ni mama, umefanya kazi yako mama.
Mama wa hili taifa. Sisi hatuna deni na
Vigeregere.
wewe ndo unayetudai mama.
Wewe ni mama.
Wewe ni mama. Mama wa hili taifa. Sisi hatuna deni na wewe. Wewe ndo unayetudai mama.
Oh, na mwaka huu tutakulipa deni lako.
Mwaka huu Oh, mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
Na mwaka huu tutakulipa deni lako.
Mwaka huu Oh, mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
Mama ye.
Mama Samia, mama.
Mama we.
Mama. Mama. Mama Samia, mama. Mama, wewe ni mama.
Mheshimiwa Rais, nilikuwa navuta muda kidogo, hii moment ilikuwa muhimu hii.
Taifa.
Mjomba,
Sisi hatuna deni nawe.
tunamalizia sasa.
Wewe ndo unayetudai mama.
Naam, naam, naam.
Oh, na mwaka huu tutakulipa deni lako.
Mwaka huu Oh, mwaka huu tutakulipa Mama Samia.
Makofi mengi, makofi mengi kwa Mjomba Band na ujumbe wao katika siku ya leo ambapo taifa letu linaadhimisha miaka 61 ya muungano wetu. Kama kauli mbiu mnavyoiona inasema, muungano wetu ni dhamana, heshima